Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa ni kwamba UNICEF inasema vifo milioni 9 kutokana na homa ya kichomi dhidi ya watoto vinaweza kuzuilika endapo juhudi kamili zitaimarishwa. Mazalia mapya ya nzige ni kuongeza athari katika pembe ya Afrika, limeonya shirika la chakula na kilimo FAO. Na leo mashinani utamsikia mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la makazi UN Habitat. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Mimi ni Flora Nducha. Leo ni siku ya Jumatano ya Januari 29 mwaka 2020. Karibu tuwe sote, tuanze na masuala ya afya. Vifo milioni 9 vinaweza kuzuilika kwa kuimarisha juhudi za kukabiliana na homa ya kichomi miongoni mwa watoto na pia magonjwa mengine, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa leo wakati wa kuanza kwa kongamano la kimataifa la kwanza kuhusu homa ya vichomi miongoni mwa watoto mjini Barcelona nchini Hispania. Tupate maelezo kamili kutoka kwa Grace Kaneiya.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema vifo kutokana na homa ya kichomi vinatokea katika nchi maskini zaidi duniani na ni watoto waliotengwa na wenye mahitaji mengi ndiyo huteseka zaidi. Kwa mujibu wa makadirio ya shirika hilo, watoto milioni 6.3 walio chini ya umri wa miaka 5 huenda wakafariki dunia kutokana na homa ya kichomi kati ya mwaka 2020 hadi 2030 kulingana na hali ya sasa, huku idadi kubwa ya vifo katika mwongo mmoja ujao vikitarajia kutokea nchini Nigeria watoto milioni 1.4, India watoto 880,000, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watoto 350,000 na Ethiopia watoto 280,000. Juhudi za kuingilia kati zinazolenga kuimarisha lishe, kutoa viuavijasumu na kuimarisha utoaji chanjo na kuongeza idadi ya watoto wanaonyonyeshwa maziwa ya mama ni muhimu katika kupunguza hatari ya watoto kufa kutokana na homa ya kichomi na pia kupunguza vifo kutokana na magonjwa mengine kama vile kuhara kuna kusababisha vifo milioni 2.1, malengelenge vifo milioni 1.3 na surua vifo 280,000. Uchafuzi wa hali ya hewa unachangia asilimia 17.5 sawa na karibu kifo kimoja kati ya vitano vya homa ya kichomi miongoni mwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 kote ulimwenguni, kwa mujibu wa utafiti wa taasisi ya vipimo vya afya na uchunguzi. Uchafuzi wa ndani kutokana na nishati ya kupika ya mkaa au kuni unasababisha vifo 195,000. Sababu nyingine zinazochangia katika vifo vya homa ya kichomi ni utapiamlo, ukosefu wa chanjo na usugu wa dawa za viuavijasumu. Homa ya kichomi husababishwa na bakteria, virusi au kuvu na husababisha watoto kushindwa kupumua kwani mapafu yao yanakuwa yamejaa usaha na maji. Ugonjwa huu ni moja ya sababu kuu ya vifo na ilisababisha vifo vya watoto 800,000 mwaka jana, sawa na mtoto mmoja kila sekunde 39. UNICEF imesema licha ya kwamba baadhi ya aina za homa ya kichomi zinaweza kuzuilika kwa chanjo au kwa viuavijasumu iwapo inagunduliwa. Hata hivyo, mamilioni watoto bado hawajachanjwa na mtoto mmoja kati ya watatu wenye dalili hawapati matibabu sahihi. Kongamano hilo la Januari 29 hadi 31 ambalo linaleta pamoja wadau kuhusu afya ya watoto na serikali kutatangazwa aina ya chanjo ya PCV ya bei nafuu na kuchagiza dhamira ya kisiasa kutoka serikali katika nchi zinazobeba mzigo mkubwa kwa ajili ya kuweka mikakati kupunguza vifo kutokana na homa ya kichomi.
Shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limeonya kwamba kuna tishio kubwa la kutokuwa na uhakika wa chakula na maisha kwenye pembe ya Afrika, na hii ni kutokana na mlipuko wa nzige wa mazalia mapya ya nzige ambayo yameanza kufanyika hivi sasa. Arnold Kayanda anasimulia zaidi.
Ripoti iliyotolewa leo na shirika hilo kuhusu hali ya mlipuko wa nzige wa jangwani inasema hali inatarajiwa kuwa mbaya zaidi kutokana na mazalia mapya ambayo yanaongeza idadi ya nzige Ethiopia, Kenya na Somalia. FAO inasema Sudani Kusini na Uganda ziko katika hatari na pia kuna hofu ya makundi mapya ya nzige katika nchi za Eritrea, Saudi Arabia, Sudani na Yemen. Afisa utabiri wa nzige wa FAO Keith Cressman amesema makundi ya nzige yameanza kutaga mayai na kizazi kipya kitaongeza idadi ya nzige. Juhudi za haraka lazima zifanyike kukomesha mazalia mapya ili kulinda maisha ya wakulima na wafugaji.
Kwa mujibu wa FAO, huu ni mlipuko mbaya zaidi wa nzige wa jangwani kushuhudiwa katika ukanda huo kwa miongo kadhaa. Maelfu ya ekari za mazao na malisho zimeharibiwa vibaya nchini Ethiopia, Kenya na Somalia, huku kukiwa na uwezekano wa athari kubwa katika pembe ya Afrika ambako tayari watu milioni 11.9 hawana uhakika wa chakula. Na uwezekano wa uharibifu kutokana na nzige hao ni mkubwa, kwani imeelezwa kwamba kundi la nzige likivamia kilomita 1 linaweza kula mazao ambayo ni sawa na mlo wa siku moja wa watu 35,000. Kenya, nzige hao wamejikita katika maeneo ya kaskazini na katikati na wameshaathiri kaunti 13 na wengine wameanza kutaga mayai ambayo yataanguliwa mapema Februari na nzige wapya kushamiri kuanzia April. FAO inahitaji dola milioni 70 ili kusaidia operesheni na hatua za haraka kuweza kulinda maisha na kuzuia hali ya kutokuwa na uhakika wa chakula kwa mamilioni ya watu kuwa mbaya zaidi.
Na punde basi tutaelekea mashinani. Leo utamsikiliza mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la makazi UN Habitat, Bi Maimuna Mohamed Sharif. Usiende mbali.
Mimi naitwa Chris Mburu, mkuu wa Umoja wa Mataifa Jamhuri ya Kongo. Nafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kupitia idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Asanteni.
Na unafuatilia habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Kumbuka pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa mbalimbali, ukasikiliza makala na kujifunza Kiswahili. Mimi ni Flora Nducha na tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Kutana na Jean Rabe. Amekuwa mwindaji wa asili wa wanyamapori kwa miaka yote ya maisha yake, lakini sasa baada ya kutambua umuhimu wa bioanuwai na kulinda mazingira, ameamua kuwa ni mmoja wa wanamazingira na wahifadhi wa wanyamapori. Kulikoni? Basi hebu tuungane naye Brenda Mbaitsa kwa taarifa zaidi kutoka Madagascar.
Katika kijiji cha Marovovonana kaskazini mashariki mwa Madagascar, wanyamapori na misitu imesheheni. Ni karibu kabisa na hifadhi ya asili ya Makira. Mwindaji Jean Rabe akiwa na mbwa wake anasaka wanyama porini katika eneo hili ambalo uvuvi na wanyamapori ni sehemu kubwa ya chakula na maisha ya kila siku. Rabe anasema
Hitrandraky aveky le raha hely amboabe anahy ty jiaby kary, za take voa lambo, za resaka tegna le sahiragna amina vôla zay, tsapa avao za ka fa manana vady andeha amin'omby
Mbwa wangu wanawabaini kirahisi mbochiro, fungo na paka mwitu. Pia siku za nyuma nimeshawahi kuwinda nguruwe pori. Ni umaskini ambao umenisukuma kufanya hivyo. Nina mke na watoto wa kuwalisha.
ingawa Rabe hawindi kila siku, lakini fedha anazopata kutokana na kuuza nyama ya porini zinamsaidia hata anaweza kuweka akiba kidogo. Hata hivyo, uwindaji huo na mabadiliko ya tabia nchi vimeongeza tishio la bioanuwai katika jamii na hifadhi ya Makira, hali iliyolifanya shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO likishirikiana na mpango wa udhibiti endelevu wa wanyamapori nchini Madagascar SWM kuchukua hatua ukiwashirikisha wadau wengine kuimarisha uhakika wa chakula, uhifadhi wa matumizi endelevu ya wanyamapori kwa kutoa elimu kwa watu kama Rabe.
Za homagna vao sidi, za mandeha magnano ôny ndraiky zare ndraiky efa tsy mahasahy magnandeha noho ny tany mety mahay mazava ny tany.
Ninakula nyama ya porini pia japo sio sana. Lakini pia naenda mtoni kuvua samaki, na siku hizi wanyamapori wameanza kuwa adimu, labda kwa sababu msitu unatoweka.
Baada ya kuelimishwa, Rabe sasa amekuwa mjumbe wa timu ya doria inayofanya kazi kuhifadhi mbuga ya asili ya Makira na wanyamapori wake kupitia mradi unaotekelezwa na FAO na jamii ya hifadhi ya wanyamapori WCS kwa kuwapa wawindaji shughuli mbadala kama ufugaji. Rabe ameahidi kwamba
Za andeha hiaro ny aty ala, mbô hialako zegny le fomba fihazana, satria za mbô misy amin'ny resaka ferme akoho io, efa miampita za.
Nitalinda misitu na taratibu. Nataka kuacha kabisa kuwinda kwa sababu sasa nanufaika na ufugaji wa kuku.
Izy ka misy zegny le fagnampiana, mety hiherigny raha aby taloha, mety ho izy ka zegny.
Na endapo tutasaidiwa mambo yatarejea kama yalivyokuwa zamani, na wanyama watajaza msitu tena na itakuwa vizuri sana kwa mustakabali wetu.
Oh, tegna le.
Madagascar ni moja ya mataifa 12 barani Afrika, Karibea na Pasifiki yanayoshiriki katika mradi huu.
Na kama nilivyokuahidi, sasa ni mashinani. Nampa fursa Bi Maimuna Mohamed Sharif, ni mkurugenzi mtendaji wa UN Habitat, anatueleza kuhusu kongamano la miji duniani litakalofanyika Abu Dhabi mwezi ujao.
The World Urban Forum is a United Nations event.
Kongamano la miji duniani ni tukio la Umoja Mataifa na hufanyika kila baada ya miaka miwili. Mkutano huu umeendelea kuwa mkutano muhimu zaidi katika masuala ya ukuaji wa miji.
Washiriki wa mkutano huu wanaonyesha mchanganyiko wa watu ambao unafanya majiji na miji yetu kuwa mahali pa kuishi. Mada ya mwaka huu ya utamaduni na ubunifu ni muhimu kwa ukuzaji endelevu wa miji, na mji wa Abu Dhabi ndio mahala mwafaka zaidi kama mji wenye historia tajiri na wenye mustakabali bora. Kwa hivyo, huu ni mji wenye fursa ambapo utamaduni unakutana na ubunifu katika kupanga na kusimamia nafasi ya miji katika makazi ya watu.
Managing the urban space in human settlement.
Asante sana Bi Maimuna Mohamed Sharif kwa ujumbe huu ambao unatamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Na usikose kujiunga nasi tena kesho kwa habari zingine za UN. Lakini kumbuka kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa mbalimbali, ujifunze Kiswahili na pia utapata habari kwa picha. Na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Jina langu ni Flora Nducha, kwa niaba ya wote na mpiga picha Arnold Kayanda nasema asante na kwa heri kutoka New York.